Kimataifa ya kampeni dhidi ya matumizi mabaya ya pombe na dawa za kulevya NACADA imetoa ripoti kuhusu ongezeko la matumizi mabaya ya dawa za kulevya kati ya wanafunzi wa vyuo vikuu nchini. Ripoti hiyo ikifichua ongezeko la ubugiaji pombe kwa asilimia 87.3, sigara ikifuatilia kwa pia kiwango ambacho ni cha juu zaidi. Tazama taarifa hii iliyoandaliwa na Cynthia Achieng ambaye anazamia ufichuzi huu.
Mamlaka ya Kitaifa ya Kampeni dhidi ya Matumizi Mabaya ya Pombe na Dawa za Kulevya NACADA imetoa ripoti kuhusu ongezeko la matumizi ya dawa ya kulevya vyuoni, pombe ikitajwa kutumika kwa kiasi kikubwa kwa asilimia 87.3 miongoni mwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Matumizi ya sigara na shisha yakifuatia kwa karibu kwa asilimia 64.4 na 41.2.
It reveals a very serious and a growing problem of alcohol and drug abuse amongst the youth and especially amongst youth in higher learning institutions, who, for lack of a better expression, form the apex within that space, within the demographics of the youth.
Kaimu Makamu Chansela Chuo Kikuu cha Kenyatta, Profesa Waceke Wanjohi, alionyesha wasiwasi wake kwa data zilizotolewa kuhusu usawa wa matumizi ya madawa kwa jinsia zote shuleni, huku akisisitiza kuwa yuko tayari kushirikiana na muungano wa NACADA kuleta suluhisho kwa swala hili.
What this research has done, it has given us impetus, it has given us data, and it has also told us now that NACADA has entered into our space, we are very, very confident that with your support and with your experience, we'll be able to safeguard and salvage our young people.
Kulingana na Umerikiwa, uchunguzi uliofanywa kwa ushirikiano na vyuo vikuu 17 nchini, ukiashiria wanafunzi zaidi ya 15,000 kutoka Kenya. Matokeo ya uchunguzi huu yanajenga misingi muhimu ya kutathmini mafanikio na hatua za serikali kupiga vita ongezeko la matumizi ya dawa za kulevya.
These findings will therefore subsequently inform deliberate measures that will be employed either to improve what we are already doing or to inject a new strategy in what we intend to achieve.
Waziri wa Usalama wa Ndani Kipchumba Murkomen, ambaye pia alihudhuria hafla hiyo, aliwasihi viongozi kutafuta mbinu za kukabili matumizi mabaya ya dawa za kulevya bila kuegemea siasa.
When it comes to crimes like this that are affecting our nation, we must all of us speak in one voice. Forget about the politics. When the president spoke in Isiolo, he was speaking out of information about what is happening in our country.
Anything that can be able to mess up with our youth, I will never be party and parcel to that. I did call all my teams, all the regional commanders actually, who are responsible for our regions within the policing units. And I gave them express instructions. You must deal with drugs.
Ili kukabiliana na janga hili, NACADA imeahidi kutumia mbinu mpya kuzuia matumizi mabaya ya dawa nchini. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.